Pale unapotusikiliza leo ni siku njema, naamini pia umekuwa na mapumziko mazuri kabisa. Nasi ripoti ya leo tuko hapa kuhakikisha tunakuwa na mengi ya kuweza kushia pamoja nawe katika siku hii njema ya leo. Leo tunaanza mkasa wetu mpya, na hii ni baada ya siku ya jana kuweza kukamilisha mkasa wa ndugu yetu anaitwa Maria ambao tulipaswa kumaliza ile wiki iliyopita. Yes, sasa kutokana na sababu za hapa na pale, na wewe mwenyewe unafahamu, basi leo ndo katupelekea tukaanza mkasa wetu mpya siku ya Jumanne. Karibu tujifunze. Kama kawaida, ripoti ya leo ndilo kusudi kubwa zaidi. Tunajifunza kila siku kuhusu maisha. Nakumbuka unaposikiliza ripoti ya leo, msikilizaji, haya ni maisha halisi ambayo ndugu zetu wanapitia, nao wanayaleta kwetu, nasi tunayawakilisha kwako kwa njia ya simulizi kwa kutumia lugha ya Kiswahili na kwa utaratibu mzuri ambao kwa hakika tunakuwa tunapata elimu kila inayoitwa leo. Sawa, basi leo tunaanza mkasa. Tunamshukuru sana ndugu yetu anaitwa Omega ambaye ametuamini ripoti ya leo na kuweza kutuletea mkasa huu wa kusisimua sana. Moja kati ya mkasa utakaosikia ambao utakufundisha na kukufungua ufahamu wako kwa sehemu kubwa. Basi simulizi ya Omega nikwambie ni nzuri sana. Endelea kushare na wengine, tujumuike pamoja, tuifuatilie simulizi hii na tujifunze mengi zaidi. Omega ni Mtanzania mwenzetu na anaishi katika mazingira yetu, na maanisha kwa hiyo anakizungumza kile ambacho kinakuwa kinagusa maisha ya walio wengi zaidi. Iko hivyo zaidi sana. Kabla sijaanza, basi ni kufahamishe mengi mazuri kutoka kwa wahisani wetu ambao ni Airtel Tanzania, na hii ni habari njema sana kwa watumiaji wote wa Airtel, Airtel Money. Na we kama hujawa na line ya Airtel, nikwambie huu ndo wakati mwafaka wa kuwa na line yako ya Airtel Tanzania, kwa sababu mambo haya yanafurahisha. Hizi ni habari njema kabisa. Habari njema na Airtel Money. Tukisema hivyo inakuwa imekaa poa. Sasa hivi tunatuma pesa bure. Yes, tunatuma pesa bure Airtel kwenda Airtel. Hakuna makato yoyote. Anza kufanya hilo zoezi sasa hivi, utaamini kinachokisema. Piga nyota 150 nyota 60 reli, halafu fanya muamala. Tumie mtu pesa kwa Airtel, utaona kinachokwambia. Kuna yale makato ya serikali kama kawaida yanaendelea, lakini kwa upande wa Airtel hakuna makato, ni bure kabisa unapotuma Airtel kwenda Airtel. Tunazidi kufurahia mtandao wa Airtel, tunazidi kufurahia Airtel Money ambayo kwa hakika imekuja kuturejeshea tabasamu ambalo tulikuwa tumelipoteza kwa muda mrefu. Iko hivyo, Airtel inatujali, ipo kwa ajili yetu pia. Na nikukumbushe kuhusiana na mchezo wa mshindi milionea. Jamani, baada tu ya ripoti ya leo mimi nitakuwa nikitoa mshindi hapa. Mshindi anaweza akawa ni wewe. Kwa unachotakiwa kufanya, uwe na buku kwenye simu yako, halafu cheza. Unaweza ukacheza mara nyingi zaidi, kwa sababu ukicheza mara nyingi zaidi ndio unajitengenezea nafasi ya mshindo. Si unajua tena, jana kuna mtu katoka na 500,000 yake hapa hapa ubaoni. Na leo kuna mtu anatoka mwingine, unaweza ukawa ni wewe. Wala usiogope kucheza sana, cheza. Nafasi yako ya kushinda inakuwepo unapocheza sana. Mimi nataka nikuelekeze namna kucheza mchezo wa mshindo milionea. Ingia kwenye menu ya simu yako sasa hivi, halafu chagua namba 4 ambayo ni lipa bill, halafu weka namba ya kampuni. Namba ya kampuni ni 32 11 11, halafu weka namba ya kumbukumbu ambayo ni 937, halafu weka kiasi cha pesa ambacho tunaweka shilingi 1000 za Kitanzania, na baada ya hapo unasubiri draw ambayo nitaichezesha baada tu ya ripoti ya leo. Imekaeje hiyo? Imekaa poa. Pesa zinatoka leo. Sasa unaweza ukawa ni wewe. Mimi natamani ucheze. Unaweza ukapata mtaji hapa, unajua. Unaweza ukapata kodi, unajua. Mambo yanakaa mazuri kwa upande wako. Fanya tu ucheze sasa hivi. Iko hivyo. Sasa twende moja kwa moja tuyafahamu yale ambayo ndugu yetu ameweza kushare nasi katika safari ya maisha yake. Ndugu yetu, rafiki yetu anaitwa Omega ambaye ni Mtanzania mwenzetu, anasema haya ninayo ndani ya moyo wangu kwa muda mrefu. Safari yangu ndefu kidogo, nimeyapitia mengi mazito ambayo wakati mwingine hata kuzungumza ni ukakasi sana. Lakini kwa kupata nafasi hii naamini nitaamsha masikio ya kijana mmoja, binti mmoja na familia moja waweze kuyasikia na kuyafahamu pengine ambayo hawakuwahi kuyawaza wala kufikiri kama yapo katika ulimwengu huu. Haya anatuambia ndugu yetu anaitwa Omega.
Omega anasema katika familia yetu tumezaliwa watoto watatu. Yupo kakaangu mkubwa wa kwanza na anayefuata ni dadangu, na mimi Omega ndiye wa mwisho kuzaliwa. Tunaishi kijijini, huku ndiko ambako wazazi wetu waliweza kujiendeleza maisha yao huku, na wao wamezaliwa huko, familia yao kwa sehemu kubwa iko huku. Kwa hiyo kimaisha na wao wako huku kijijini. Maisha ya kijijini kama ambavyo tunayafahamu wengi, nafasi ya kusoma nayo ni changamoto na vitu kama hivyo. Lakini kakaangu yeye aliweza kuoa mke, alioa mke ambaye na yeye anatoka katika kijiji hiki hiki. Lakini katika kupambana na maisha, kakaangu aliweza kujifunza fani mbalimbali ambazo aliweza kujifunza kakaangu. Kakaangu aliweza kujifunza fani ya uchomeleaji, sijui tunasemaje, lakini ile ya kuchomelea. Hiyo ndio fani aliweza kujifunza kakaangu. Lakini pia kakaangu aliweza kujifunza ufundi seremala. Hizi ni fani ambazo kakaangu alikuwa nazo katika harakati za maisha. Na mimi nikiwa hapa nyumbani katika umri ambao wenzangu wanaendelea na masomo zaidi, yani labda kidato cha kwanza na kuendelea, kwa sababu nilipata nafasi ya kuondoa ujinga, yani kujua kusoma na kuandika. Nilisoma kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Kwa hiyo nyakati ambazo kakangu yeye anasogea na maisha yake, alizidi kusogea mbali zaidi, yani kutoka hapa kijijini na kwenda kuishi mkoa mwingine. Omega anasema tukawa tumetengana na kakangu kama miaka 3, yeye akiwa huko na maisha yake na sisi tukiwa bado tuko hapa kijijini na maisha ndio hivyo hivyo, tunazidi kupambana kila inayoitwa leo. Omega anasema nakumbuka siku moja, ilikuwa ni siku ya Jumapili, kaka aliweza kuja, na hii ni baada ya muda mrefu kutokufika hapa nyumbani. Ilikuwa ni furaha kwa familia. Kaka aliweza kuja na zawadi, na ilionekana kaka ana unafuu wa maisha kwa namna moja ama nyingine vile ambavyo tulikuwa tumemuona. Omega anasema kaka aliweza kutupa habari njema za huko ambako anaishi. Aliweza kumwambia mama pamoja na baba, huko mjini si haba. Nilikuwa kimya kwa sababu nilikuwa napambana na maisha. Tulipofika katika miji ya watu, changamoto ni nyingi, lakini baadaye tulizoea na kuona ni sehemu nasi tunapaswa kuishi. Kwa unaendelea vizuri. Kazi kubwa anayofanya huko ni uchomeleaji. Napata tenda za hapa na pale zinanisaidia kwa namna moja ama nyingine. Haya aliweza kutuambia kaka yetu ambaye amekuja kututembelea sasa. Kaka aliweza kukaa siku 3 hapa. Na baba nakumbuka akamwambia kaka, sasa umeshapiga hatua angalau huko unaweza ukamchukua mdogo wako ukaambatana naye. Kaka alisema, baba, ulikuwa kwenye akili yangu. Najua kitu unachokifanya kinaweza kikawa msaada pia kwa mdogo wangu. Kule kuna vitu vingi naweza nikamtafutia namna hata kwa ajili ya kuuza mikaa. Yeye akawa anauza mkaa akajipatia naye pesa yake, naye kuja kujisimamia katika maisha yake. Haya yote ni mazungumzo ambayo tuliweza kuzungumza kama wanafamilia. Omega anasema kweli kaka aliweza kuyatenda haya aliyoyaahidi. Aliweza kuniambia nijiandae. Nilifurahi sana kuona na mimi naambatana pamoja naye na kutoka kijijini na kwenda mjini. Omega anasema ndivyo ilivyokuwa, mimi na kakaangu tuliweza kuenda moja kwa moja pamoja katika nyumba ambayo anaishi. Omega anasema nilimkuta kakaangu amepanga nyumba na kakaangu alikuwa amepanga chumba na sebure, na tayari alikuwa na mtoto mmoja. Na hizi ni habari ambazo tayari aliweza kushare na sisi kama familia, lakini hakuweza kuweza kumleta mtoto nyumbani. Mimi niliweza kubahatika kumwona huyu mtoto, na kwa sababu ni vyumba tu viwili, na maana chumba na sebure, kwa hiyo mimi ilinibidi niwe nalala sebuleni. Sikuona kama ni shida. Nilikuwa na shemeji ambaye namfahamu kwa sababu tumetoka naye sehemu moja. Omega anasema basi ndivyo ilivyokuwa na maisha mapya yakaanza, nikiwa nipo naishi na kakaangu na siku zikasonga mbele. Omega anasema kile kitu ambacho kaka aliniahidi hakuweza kukitekeleza kwa haraka. Kwa hiyo nilikaa kama miezi 6 nikiwa nipo tu hapa nyumbani nasaidia kazi za hapa na pale, huku akiniambia anazidi Tafuta apate chochote kwa ajili ya kuweza kuniwezesha na mimi ili niwe na kitu changu pia. Lakini kwa upande wa kuweza kunifundisha kile anachokifanya, alikuwa akinifundisha, japo mimi sikuwa na upendo sana na hicho ambacho anakifanya. Sikuwahi kuipenda hiyo fani. Na hata kana niambia au naweza nikakufundisha ufundi seremala, japo na mimi sijabezi sana huko, kwa sababu naona bado mwamko wa watu kutaka uhitaji huo bado ni mdogo. Lakini kwa upande huu naona si haba tunapata chochote. Yote kaka aliyokuwa akisema niliweza ku share naye, ambayo naweza nikayafanya, na yale ambayo sikuweza nilimwambia kaka ili tuliache tu. Na Omega anasema siku zilizidi kusogea mbele na amani tu ikiwa imetawala, na kweli kaka aliweza kufanikiwa kunipatia pesa ambayo nakumbuka ilikuwa tu pesa ndogo, shilingi 20,000 za Kitanzania. Nitaanza kuuza mkaa ambao nitaanza kuuzia pale pale nyumbani. Omega anasema ni biashara ambayo mimi mwenyewe nilianza kuiuza pale pale nyumbani, na kweli si haba, nilianza kupambana nayo kupata chochote, na tukiwa hapa nyumbani siku zilizidi kusonga mbele. Majira mengine tulipopata nafasi tuliambatana kama familia, tulienda mpaka nyumbani kule kijijini kwetu kwa ajili ya kumwona baba pamoja na mama na dadangu ambaye na yeye alikuwa ameolewa katika mji ule ule, kwa hiyo yuko na familia yake huku. Tuliwajulia hali na tukaweza kurejea mimi pamoja na kaka pamoja na mke wake, yani na familia nzima kwa ujumla. Omega anasema siku zilizidi kusogea mbele na kakaangu Mungu alizidi kumbariki, aliweza kufanikiwa zaidi katika shughuli anazozifanya kwa uaminifu aliokuwa nao na utendaji kazi wake mzuri. Alizidi kupata tenda za hapa na pale, huku akiniambia, mdogo wangu, hii ni kazi nzuri sana, wewe hujataka tu kujifunza na kutaka kujua zaidi, lakini ukiamua tu kutoa miezi yako 6 kujifunza utajua kitu. Lakini mimi nilikuwa nikimwambia kaka siku zote natamani kufanya biashara. Ni kweli biashara mkaa ina changamoto, lakini tapambana nayo hivyo hivyo, lakini natamani kufanya biashara. Akaniambia sawa, tutazidi tu kusaidiana. Na kwa sababu mimi nilikuwa sina uhitaji mkubwa sana wa matumizi ya pesa, kwa hiyo wala sikuona kama ni mzigo mzito sana kwamba ni biashara labda hainilipi. Niliona tu kawaida, na siku zilizidi kusonga mbele. Haya akitueleza ndugu yetu anaitwa Omega. Leo ikiwa ni siku ya kwanza tunaanza mkasa wa ndugu yetu anaitwa Omega katika ripoti ya leo hapa EFM. Ndugu yetu Omega anaendelea kutueleza haya. Omega anasema siku ziliposogea mbele, kakangu nilizidi kushuhudia kwa macho yangu akizidi kupambana sana na hata kuweza kutafuta eneo na kusema anataka anze ujenzi mdogo mdogo, anataka kuepukana na kuishi kwenye nyumba za kupanga. Na kwa nyakati hizo mimi niliamua kubadilisha biashara. Nilijiingiza kwenye biashara ya mitumba. Nikasema ngoja nijikite huko, na kwa sababu niliweza kukutana na mtu ambaye anafanya shughuli hizo, kwa hiyo akawa amenipa hamasa ya kwamba ni kitu kizuri kikubwa zaidi, uwe na jicho la kuweza kutazama, unaweza ukajikuta unawagusa sana wanawake ambao ndio wahitaji wakubwa wa mavazi. Niliweza kuanza kujifunza na nilianza kuchukua mzigo kidogo kidogo na kuanza kuuza, huku kakaangu naye akizidi kupambana na sote kwa pamoja tukizidi kupambana. Kakaangu alifanikiwa na kuweza kukamilisha nyumba yake, japo ilikuwa hajafanya finishing kabisa, lakini ilikuwa kwa sehemu tunaweza tukahamia, na tuliweza kuhamia na kuanza maisha tena hapo katika nyumba mpya ambayo kakaangu amejenga. Omega anasema niliendelea kuishi vizuri na kakaangu pamoja na wifi yangu, na shemeji yangu na watoto wake, maana kaka aliongezeka familia na amani ikawa imetawala na siku zikazidi kusonga mbele. Omega anasema nikiwa naendelea na shughuli zangu za kuuza mitumba, nilikutana na marafiki wengi sana katika shughuli hizi. Wengine nilikuta wamefanikiwa zaidi, na nilitamani kujua namna gani wao walivyoweza kufanikiwa katika biashara hii ya mitumba. Nakumbuka nilikutana na kaka mmoja ambaye ni mwingine zaidi ya yule aliyeweza kunikaribisha katika shughuli ya kuuza mitumba. Yeye alikuwa amefanikiwa zaidi.
Anachukua mzigo mkubwa zaidi. Ziko nyakati alikuwa anachukua mabelo kabisa ya nguo anafungua yeye mwenyewe. Aliniambia ni kupambana tu Omega. Yaani unaweza ukamwona leo mtu amekuwa mkubwa, sio jana alikuwa mkubwa, alikuwa ni mdogo. Ila ni ule moyo wa kuweza kujituma na kufanya kitu ambacho unakipenda. Mimi hiki ni kitu ambacho nakipenda. Yaani mimi nguo ni kitu ambacho nakipenda. Nikipata nguo nzuri na ifurahia, naona mteja wangu ataifurahia zaidi ya mimi. Kwa hiyo hii ikanifanya niwe na choice nzuri na wateja wangu wamekuwa wanajua na leta vitu vilivyo vizuri. Kwa hiyo ndio maana nikakua. Imenisaidia sana hii biashara. Akiniambia mafanikio pia aliyoyapata toka amejikita kwenye biashara hii ya mitumba, na anasema hajawahi kujuta toka ameingia. Na akawa ananitia moyo zaidi, kama unapenda hiki kitu pambana nacho utafanikiwa. Niliendelea kutoa moyo kwa namna moja ama nyingine na watu ambao wanafanya shughuli hizi. Mimi niliendelea kufanya, lakini kwangu upande wangu ilikuwa ni ngumu sana. Mpaka kuna kipindi nikawa nahisi labda mimi hii si shughuli yangu ya kuweza kuifanya. Lakini nakumbuka kaka siku moja aliniambia, mimi sijui mambo ya nguo, sijui kabisa nguo ipi nzuri, nguo ipi mbaya. Mimi mradi navaa chochote na siku zinaenda, kwa hiyo siwezi kuchangia chochote katika hiki ambacho wameamua kukifanya. Lakini kama unaona biashara imekuwa ni ngumu, mimi nikushauri bado na nafasi ya mimi kuweza kukufundisha hiki kitu. Tazama kimeweza kunibadilishia maisha kwa namna moja ama nyingine. Wewe usione uvivu kujifunza. Unatoa tu muda wako na kuweza kujifunza, inawezekana. Lakini kwa sababu mimi sikuwa ni wa upande huko kwa kile ambacho yeye anakifanya, nilizidi kumwambia mimi nitapambana tu kukaka, ngoja tu niendelee kupambana. Omega anasema siku zilisogea mbele kwa upande wangu, mambo hayakuwa mazuri. Nakumbuka siku moja nikiwa bado naendelea na mapambano ya biashara hii ya mitumba, nilikutana na mfanyabiashara mwingine ambaye na yeye anafanya shughuli hizi hizi tunazofanya sisi, lakini yeye amefanikiwa zaidi. Yaani mpaka anamiliki gari, amejenga jengo lake tu zuri. Yaani ufanyaji wa hii biashara umemtoa na anachukua mabelo mengi zaidi. Yaani yeye yuko katika level kubwa zaidi. Nilipata nafasi ya kuweza kuzungumza naye, nikamwambia mimi napambana pia, lakini bado sijaweza kufika kwenye target. Natamani hata na mimi niondoke kwenye hizi nguo ndogo nije kwenye mabelo, natamani kuweza kufikia hapo. Aliniambia mimi nimekuwa nikiwatia moyo sana vijana wenzangu sana, japo kuna wengine waga wananiangusha, lakini kwa wale ambao waga wana moyo wa kuweza kufanya nimekuwa nawasaidia. Kwa hiyo kama una moyo, mimi naweza nikakusaidia kukupa siri. Siri ni moyo wa kufanya hiki kitu. Kitu kingine unahitaji mtaji. Unahitaji mtaji. Ndio unaweza ukawa unafanya kidogo kidogo, lakini katika maisha ambayo tunaishi mpaka wakati mwingine ufike kwenye target inaweza ikachukua muda mrefu, lakini mtaji ukiwa nao unaweza kukusaidia kusogea kwenye lengo kwa haraka zaidi. Nikamwambia tashukuru sana. Akasema mimi nimewasaidia watu wengi sana, watu tu hawana moyo wa shukurani. Nikamwambia mimi nikikutana na bahati kama hii hakika nitakuwa na moyo wa shukurani. Akaniambia nakujua, najua unapambana sana, najua una moyo mzuri, najua hauna shida. Tulizungumza hayo na kweli alizidi kunipa ushauri wa hapa na pale mara nyingi ambapo tulikuwa tunakutana. Siku moja akaniambia, Omega, karibu kwangu. Nakumbuka siku hiyo aliweza kunichukua katika gari yake na tukaenda mpaka kwake. Unajua, unaweza ukawa unaelezwa tu mtu ana nyumba yake, gari unaweza ukawa unaliona anaendesha, lakini nilipopata nafasi ya kufika kwake, ni kijana aliyefanikiwa kweli. Biashara hii mwenzangu imemfanikisha. Nyumba anaishi ni nyumba nzuri sana. Yaani kwa mimi ambaye nimetoka maisha kule kijijini, kuona mtu ana maisha kama haya na ni mtu ambaye ana elimu ya darasa la 7, niliona ni mtu ambaye amefanikiwa sana. Basi nikawa nauliza amefikiaje hapo, yani na shauku ya kutaka kujua. Nakumbuka aliniambia, Omega, unatamani sana kujua vitu vingi sana. Nikamwambia ni kweli. Akaniambia, Omega, hakuna kitu kinashindikana chini ya jua. Nimekwambia siri ya mafanikio, kujituma, bidii ni kubwa zaidi na mtaji wa kuweza kukusogeza. Mimi naweza nikakusaidia Omega, kwa sababu umenionyesha shauku.
Yani wewe unapambana sana. Naweza nikakuonyesha njia ambayo nimepita ya kuweza kufikia katika haya niliyofikia. Omega anasema nilifurahi kuona kuna mtu anaweza akanionyesha njia zaidi ya yale maelezo tu anayokuwa ananieleza, kunipitisha katika njia ambayo na yeye amepita. Nakumbuka nilimshukuru sana. Hakuishia hapo, alinitamanisha vile vitu anapomiliki. Akaniambia, unaona hii gari yangu, hii ni gari ninayotembelea, lakini mimi na gari za kazi ambazo zenyewe zinafanya tu kazi. Nina mke mzuri, ukiwa una pesa unamiliki mke mzuri. Nakumbuka aliponiambia hayo niliweza kucheka. Akaniambia usicheke, ni kweli kabisa. Unapokuwa maskini unaweza ukawa unatamani kuwa na mke mwenye sifa hizi, lakini kwa sababu ya uwezo uliokuwa nao ni ngumu kuweza kumpata, kwa sababu hutaweza kumhudumia. Akaweza kunitolea mfano maisha yake, akiniambia mwanamke ambaye nilikuwa naye alikuwa ni mwanamke ambaye sio kwamba nilimpenda sana, lakini pale nilipopata pesa nilitafuta mwanamke ambaye nilimpenda zaidi. Huyu ndiye mwanamke ambaye alikuwa chaguo la moyo wangu. Mwanamke ni mzuri, mke wake mzuri kweli kweli. Akiniambia huwezi ukamiliki mwanamke kama huyu, huna pesa, utaibiwa tu. Hata yake kwambia na kupenda anakudanganya, atapata ushawishi mwingi sana, na siku moja atashindwa kuvumilia. Yote haya aliweza kuniambia na kunitamanisha kuona na mimi siku moja niwe na maisha kama haya. Omega anasema basi tangu hapo ukaribu wetu kati ya mimi pamoja na yeye ulizidi kukua. Nilizidi kutaka kujua zaidi. Niambie, niambie, nipe siri, niambie. Na siku moja aliniambia, Omega, njoo tuzungumze. Nami niliweza kuketi na kuzungumza naye. Akaniambia, Omega, mimi peke yangu sijaweza kufika hapa, nimewezeshwa kufika hapa. Na ndio maana na mimi nikiwaona watu wana shauku ya kufika waga siwafichi, nawaambia ukweli. Nikamwambia niambie. Akaniambia sentensi hii, kuna baba amenisaidia mimi kufikia mafanikio. Nikamwambia baba gani? Yaani baba yako au ni baba gani ambaye ameweza kukusaidia kuweza kufika hapo ulipofika? Akaniambia yupo baba moja amesaidia vijana wengi sana, wengi sana, lakini waga hapendi kuonyesha kwamba yeye anasaidia watu. Ndo aliyenisaidia mimi. Mimi nilikuwa na kitu kama kinaitwa chuma ulete hivi fulani, yani nikifanya kazi pesa zangu zinapotea. Unaona, hicho ni kitu ambacho kimenisumbua, sikupata mafanikio yoyote. Mapambano ni makubwa, lakini napata kidogo. Yule ndio aliweza kunipa siri ya kwamba mimi napambana lakini sipati chochote. Lakini nikwambie, yeye ndo aliweza kunifungulia mwanga wa mafanikio. Omega anasema niliposikia nikataka sana kuweza kujua. Inawezekana na mimi nimegeuzwa chuma ulete, kwa sababu kwa nini mimi sifanikiwi? Kwa nini mimi napambana lakini mapambano yangu hayana matunda? Haya yote anatueleza ndugu yetu anaitwa Omega. Moja kati ya simulizi nzuri ya kushangaza na ya kusisimua ni hii ya Omega. Kikubwa, endelea kufuatilia kwa ukaribu zaidi ili tuweze kuyafahamu mengi zaidi. Leo ndo kwanza kabisa tumeanza. Leo ndo kwanza tumeanza, na kesho tutapata nafasi ya kusogea mbele zaidi na kuyafahamu mengi zaidi ambayo ndugu yetu Omega akitueleza katika safari ya maisha yake, na ni nini hasa ambacho anataka kutueleza Omega katika haya ya mwanzo kabisa ambayo ametueleza. Basi mimi kwa leo nitaishia hapa, na kesho tutapata nafasi ya kusogea mbele zaidi. Kipekee sana niwashukuru sana wahisani wetu ambao ni Airtel Tanzania ambao wameweza kunipa nafasi katika ripoti ya leo, na nikwambie sasa hivi habari ni njema kweli kweli kwa upande wetu ambao tunatumia Airtel Money, kwa sababu tunatuma pesa bure Airtel kwenda Airtel. Zile tozo zinazingatiwa kama kawaida, lakini hakutakuwa na makato wewe ambao unatuma pesa Airtel kwenda Airtel.
Ni bure kabisa. Anza kutuma leo pesa Airtel kwenda Airtel bure kwa kupiga nyota 150 nyota 60 reli. Fanya huo muamala sasa hivi, alafu utaniambia kweli bwana Vero hakuna makato yoyote. Ni bure kabisa, lakini zile tozo zinazingatiwa. Iko hivyo. Lakini pia nikukumbushe una nafasi sasa hivi ya kuweza kucheza kwa muda huu ambao umebaki. Cheza mchezo wa mshindi milionea, na baada tu ya muda mfupi tunakuja kuchezesha ile draw yetu na mshindi kupatikana. Kwa hiyo 500,000 inatolewa leo na mshindi anaweza akawa ni wewe. Ni njia rahisi tu ya kucheza kama ambavyo tumekuwa tunaelekezana. Fuata tu hayo maelekezo. Ingia tu kwenye menu ya simu yako, chagua namba 4 lipa bill. Baada ya hapo weka namba ya kampuni ambayo ni 321111, alafu namba ya kumbukumbu 937, yani 937, alafu weka kiasi, tunaanza na shilingi 1000. Baada ya hapo tu tunasubiri draw kuchezeshwa. Iko hivyo. Lakini pia unaweza kuingia katika YouTube channel zetu Veronica Simulizi E Digital. Simulizi utaipata pia, unaweza ukashare na wengine wakapata nafasi ya kuweza kuifuatilia. Lakini una mkasa pia, karibu, tuna namba yetu ambayo tunatumia hapa ambayo ni 0788 255 705, 0788 255 705. Kuna wale wanasema kwamba kwenye YouTube bando na nini, tumia Airtel Tanzania, mabando gharama nafuu kabisa. Lakini pia tuna group zetu za WhatsApp. Kama unahitaji kujoin kwenye group, kwenye hiyo namba unaweza ukatuma niunge, alafu tukakuunga kwenye group zetu za WhatsApp na ukaendelea kujifunza na wengine pia wakaendelea kujifunza na tukazidi kupata elimu kila inayoitwa leo. Kesho tutapata nafasi ya kusogea mbele zaidi, nami nikusii tu usiache kufuatilia mkasa huu wa kusisimua kabisa wa ndugu yetu anaitwa Omega, ambao leo ndo kwanza kabisa tumeanza mkasa wetu. Kwa hiyo kesho tutayafahamu mengi zaidi ambayo ndugu yetu Omega hasa amekusudia sisi tuweze kuyasikia kutoka kwake. Na cheza dakika hizi ambazo zimebaki ili mimi navyorejea hapa na kuchezesha ile draw yetu, wewe namba yako iwe ya kwanza.
TikTok, capital E.
Ripoti ya leo imeletwa kwako na Airtel.
Airtel 4G.
Habari njema unajua ni nini? Nini? Ni pale ambapo mwenye nyumba anakupa ofa ya kukaa kwenye nyumba bure. Yaani wewe unalipia ulinzi na usafi tu.
Inawezekana?
Ndiyo, inawezekana. Mwenye nyumba kaamua.
Tuna habari njema kubwa zaidi. Sasa unaweza kutuma kiasi chochote cha pesa bure Airtel kwenda Airtel. Hamia Airtel Money. Tunakujali. Tozo kuzingatiwa.
Airtel, the smartphone network.
Oya, vipi? Mbona una furaha sana? Au shemeji nini?
Hapana, ni muamala wangu. Yaani nimetoa pesa kutoka akaunti yangu ya Sokabet, imefika ndani ya dakika 0 tu.
Sokabet?
Ndiyo, Sokabet. Yaani hao majamaa nimeingia tu, nimetandikwa free bet bonus. Alafu nikaongezewa dau langu mara mbili nilipoweka pesa tu kwa mara ya kwanza, hadi nikapagawa. Wana matbet bonus hadi 700%. Na huku ukipoteza dau lako katika mchezo wowote unapewa cashback bonus kuanzia 10% hadi 100 ya pesa yako. Hapo bado sijakusimulia, una beti staili yoyote, yani kona, magoli, mchezaji, handicap, yani wewe tu. Milioni 200 ya jackpot na michezo zaidi ya buku ya kasino, huku ushindi ni kujiamulia tu. Unaweza kutembelea tovuti yao www.sokabet.